Wa kuhifadhi na kuzuia maji katika mto Miu eneo la Mwala, kaunti ya Machakos, umegeuza mto wa msimu kuwa chanzo cha maji cha kudumu na vilevile kufufua shughuli za unyunyiziaji maji mashambani pamoja na usambazaji wake majumbani.
Na mtazamaji, mradi huu unaungwa mkono na Wizara ya Fedha na serikali ya kaunti ya Machakos chini ya mpango wa kufadhili mbinu za kabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi almaarufu FLLoCA, sasa umeanza kuleta mwamko mpya Mwala.
Mwanahabari wetu Electin Odera anaarifu zaidi kuhusiana na mradi huo.
Shughuli za kilimo kando ya mto Miu zinastawi zikiwa na matumaini, ustahimilivu na kujiamini.
Kitambo ilikuwa na difficulties kama tulikuwa tunachimba kizima, kunyunyizia dakika 1 2 maji inaisha.
Mto wa msimu ambao zamani uliwaacha wakazi wakiwa na wasiwasi na kukata tamaa kila ukame uliposhika, sasa umebadilika. Leo unawapa matumaini.
Kwa saa hii mahindi kama yenye mnaona pale nishafuna moja, nikapeleka sokoni nikapata chenye nilipata.
Mto Miu sasa unasambaza maji safi kwa umwagiliaji na matumizi ya nyumbani. Eneo la Mwala ambako mto Athi umekuwa ukikumbwa na uchafuzi na kuhusishwa na ongezeko la visa vya saratani. Mradi wa shilingi milioni 7.5 kwenye mto Miu unatoa suluhisho, ni maji yasiyopotea na tena safi. Mradi huu wa kilomita 10 unahakikisha upatikanaji endelevu wa maji. Ulijengwa kwa kuweka kizuizi kwenye mto ili kupunguza kasi na kuhifadhi maji, kisa kuyaacha taratibu. Kusudi lake ni kuhakikisha mtiririko wa kudumu kwa kilimo na matumizi ya nyumbani.
Since the inception of FLLoCA, Machakos has been able to undertake 73 interventions, riding on a budget of 524 million, and this is one of the 73, one of the projects within 73.
Serikali kwa ushirikiano na Benki ya Dunia ilipata ufadhili wa ziada wa shilingi bilioni 3.9 kupanua mpango wa FLLoCA.
If you don't get 200 million from FLLoCA, that is a serious financial gap. And it is so serious. In fact, people can be charged by intention to murder people who are vulnerable to the impact of climate change.
Lakini changamoto kuu bado ni ufisadi, ucheleweshaji wa kaunti kuwasilisha michango yao kwenye mpango huo.
FLLoCA projects going forward is a minimum of 10 million US dollars, so that it is large, medium, and impactful.
Electin Odera, NTV, kaunti ya Machakos.